A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wadau, ni Tabibu Seif Al-Baalawi kutoka Aljalila Herbal and Hijama Clinic inayopatikana Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A au nyuma ya skuli ya Kwerekwe A. Na kwa hapa Dar es Salaam ipo branch ndogo Kariakoo, msikiti wa Idirisa, mtaa wa Likoma. Utapata bidhaa zetu pia kwa wale watakaohitaji, na kwa watu wa mikoani tutaweza kuwatumia kwa uaminifu na wakazipokea bidhaa zetu, na kwa watu wa nchi za nje nao tutawatumia kwa uaminifu kupitia DHL na makampuni mengine mbalimbali kama ya posta, na zitaweza kuwafikia bidhaa zetu. Leo hii nimekuja na kitu special, kitu adhim juu ya wanadamu. Wanadamu sisi tumekuwa tunasumbuliwa na maradhi, matatizo, ngozi zimekuwa zikisumbua, wengine ngozi zao zimekuwa zinapauka, wengine ngozi zao zimekuwa zinatoka mapunye, wengine ngozi zao zimekuwa zinatokwa na miwasho, wengine nywele zao zimekuwa zinakatika, wengine nywele zao zimekuwa hazikui, zimekuwa fupi, nywele za katikati ndefu, za pembeni fupi. Wengine wamekuwa wana ngozi ngumu, wengine wana kea za miguu. Kwa hiyo kwa kulitambulia hiyo, Aljalila Herbal and Hijama Clinic pia tupo katika sekta ya bidhaa za matatizo ya ngozi na mafuta kwa ajili ya kulainisha ngozi na kufanya ngozi yako iwe nzuri, na mafuta ya nywele kwa ajili ya kufanya nywele zako zijae, nywele zako ziwe nyingi. Bila ya kuchelewa, nitawaonesha baadhi ya bidhaa zetu. Tutaanza na bidhaa za sabuni. Tuna sabuni nyingi kama aina 14. Kuna sabuni ya mwani. Mwani kila mtu anaujua, una sifa nyingi sana. Na hapa tuna sabuni ya mwani ambayo sabuni hii inafanya kazi nyingi sana kwa ajili ya matatizo ya ngozi yoyote, kulainisha ngozi, kufanya ngozi iwe nzuri, kutoa chunusi na kufanya ngozi imeremete. Tuna sabuni za ukwaju. Ukwaju kila mtu anaujua ni mkali. Kwa hiyo kitu kikiwa kikali kinakuwa kikali kweli kweli. Unapoikogea katika mwili wako itaweza kuondosha miwasho, itaweza kuondosha chunusi, itaweza kufanya ngozi yako kuondokana na mafuta. Watu wengine wanatoka na mafuta usoni. Kwa hiyo sabuni hii ya ukwaju itaweza kufanya kazi hiyo. Kuna sabuni za uwatu. Wengine wanachukua unga wa uwatu wanajipakaa usoni. Kwa hiyo sisi tumekurahisishia, tumekutengenezea sabuni ya uwatu ambayo utapakaa usoni na kuiacha dakika 10. Baada ya dakika 10 utanawa na uso wako utakuwa unang'ara, utakuwa ni mzuri. Kuna sabuni ya karafuu ambapo sabuni hii ya karafuu ni nzuri kwa kuondosha chunusi, kwa kung'arisha. Wako watu ambao wanatumia karafuu kwa ajili ya kutoa takataka za mwili. Kwa wale wanandoa wanaelewa hivyo vitu katika sehemu za pwani kama Zanzibar, Bagamoyo, Tanga na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo sabuni ya karafuu ni nzuri sana. Kuna sabuni ya asali. Asali ni nzuri kwa ngozi. Na kuna sabuni ya liwa. Hii ni liwa ambayo inatumiwa kutengenezea sabuni kwa kung'arisha ngozi, kufanya ngozi iwe nzuri, kufanya ngozi ing'ae. Na kuna sabuni nyingine mbalimbali. Sabuni ya manjano, kila mmoja anajua sifa ya manjano. Sifa ya manjano ya kwanza, inakausha mafuta, inatoa chunusi, inang'arisha ngozi na ngozi inakuwa soft. Kuna sabuni ya kofi ambayo ni nzuri pia kwa kung'arisha ngozi, kutoa chunusi. Na kuna sabuni nyingine ambayo ya haba soda. Hii sabuni ya haba soda ni sabuni adhim, ni sabuni muhimu kwa wanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jitibuni kwa haba soda, Ni tiba maradhi yote kasoro kifo na uzee. Kwa sisi tumeitumia kutengenezea sabuni. Itaweza kuondosha chunusi, itaweza kufanya ngozi yako iwe nzuri, kuondokana na mafuta na kutoa vile vipelepele vidogo vidogo. Kwa hiyo hizi ni bidhaa zetu za sabuni ambazo utaweza kuzipata popote ulipo. Kwa wale watakaohitaji kununua kwa jumla, kwa wale watakaohitaji kununua kwa rejareja kwa matumizi yao binafsi ya majumbani, kwa wale pia watakaotaka kununua kwa jumla, tunawakaribisha sana sisi Aljalila. Kwa hiyo sabuni hizi zitasaidia sana mwili wako kwa kutunza ngozi, kwa kuimarisha ngozi yako, kwa kutoa chunusi, vipele, harara na kufanya ngozi iwe nzuri. Na tuna bidhaa nyingine ya ngozi, bado tupo kwenye ngozi. Kuna bidhaa inaitwa Haba Soda Gel. Haba Soda Gel ni mafuta ambayo yana kazi kubwa. Kama utasoma hapa ni mambo mazuri tu, inatibu matatizo ya ngozi kama miwasho. Wewe ukiona mwasho unapakaa tu. Wewe ukiona matango tango unapakaa usoni sehemu yoyote. Kuna watu wengine sehemu zile za siri kwa wanaume, sehemu za chini kabisa zile za mayai mawili, utakuta kuna fungus, miwasho unapakaa tu. Pembeni mwa mapaja kuna washa fungus, unapakaa tu. Usoni unatokwa na vichunusi, usoni unatokwa na utango utango, unapakaa. Maradhi ya ngozi yoyote unapakaa. Lakini ni vizuri ukapata na dawa za kunywa, kwa sababu saa nyingine matatizo yanakuwa yameenda in deep, yapo ndani ya damu, bakteria wanashambulia. Na ni mazuri pia kwa watoto ambao wanaotokwa na uwekundu na kuchunika kwa pampers. Tushafahamiana vizuri. Bado tupo kwenye ngozi, tutawafurahisha watu wengi kwa hizi bidhaa zetu alhamdulillah. Hapa tuna bidhaa inaitwa Black Seed Lotion. Ni lotion ya haba soda ambayo kazi yake kubwa ni kung'arisha ngozi, kuondosha chunusi, kuondosha vipele, kuondosha harara. Lotion hii anatumia mwanaume, anatumia mwanamke, haichubui. Lotion hii pia inaondosha fungus za sehemu zozote pale na inang'arisha ngozi yako na kuondosha chunusi na vipele vidogo vidogo. Hata wale wenye michirizi wanaweza wakatumia, kwa sababu saa nyingine michirizi inatokana na ujauzito au inatokana na unene. Kwa hiyo hii unatumia, lakini kwa watu wenye michirizi wanatakiwa watumie kwa muda mrefu, miezi mitatu minne, kwa sababu stretch mark, michirizi ni tatizo kubwa. Halafu tuna kipodozi chetu chingine, natural cream. Unaiona vizuri hapo? Natural cream kwa kweli ni kitu kimoja kipo safi kweli kweli. Kipaka tu kwanza hapa unaona kumeshang'ara, mashallah. Kwa hiyo hizi ni bidhaa za asili. Kazi ya krimu ni kuondosha kea za miguu, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya kea, sometimes inakuwa ni matatizo kwa mke na mume, kwa sababu una kea saa nyingine mguu umeenda kumgusa mwenzako unamchana au neti inachanika. Tunapokea kesi kama hizo. Kwa hiyo ukitumia hii cream kwa kujipakaa sehemu za kea, ile mikunjo kunjo, mikatiko katiko itaweza kukaa sawa. Utakuwa huna hata haja ya kujisugua sugua. Ukipaka krimu unakuwa unang'ara mguu unakuwa mzuri. Na wakati mwingine vipele vipele, chunusi, basi hii krimu itaweza kufanya kazi. Na ni krimu ya asili, haina madhara. Watu wengine ukiwatajia krimu washakimbia. Krimu ziko za aina nyingi. Kuna krimu zenye madhara ambazo zinachubua, kuna krimu ambazo ni maalum kwa kung'arisha, lakini sio kukutoa kwenye uhalisia wako wa ngozi. Inakung'arisha kwa kutoa taka unapopigwa na jua, unapopika, unapotembea juani. Kwa hiyo hii krimu si ya kukuchubua, ni ya kukuweka sawa, kukung'arisha na ikutoe kwenye uhalisia wako. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi sana za masuala ya ngozi. Tukija kwenye nywele hapo sasa, tuna kitu kinaitwa Black Seed Hair Oil. Ni mafuta ambayo maalumu kwa ajili ya kufanya nywele zikue, nywele zijae, yanatoa mba, yanatoa miwasho katika nywele. Na ni vizuri ukatumia na hii sabuni habasoda kwa ajili ya kupaka kwenye nywele kwa ajili ya kuondosha mba na miwasho. Na haya mafuta yatasaidia kufanya nywele zisikatike, Nywele zikue kwa program, zikue vizuri. Na kwa baadhi ya wanaume wenzangu ambao wanatokwa na vipara mapema, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, si kwa asilimia kubwa, napenda kuwa mkweli, yanaweza yakakusaidia nywele zikarudi katika hali yake kama kuna upara. Na kwa wale wanaume wanaoota mvi mapema, inaweza kukusaidia kuondosha zile mvi. Wakati mwingine inakuwa ni upungufu tu wa vitamin. Kwa hiyo mafuta haya pia yanakuzisha ndevu kwa watu wa sunna, na yanafanya nywele ziwe nyeusi, zing'ae, ziwe nzuri kabisa. Kwa hiyo hizi ni bidhaa zetu za maswala ya ngozi na nywele. Halafu ningependa kuambia watu wengine ambao wanaosumbuliwa na maumivu ya nyonga, kiuno, mgongo, wanataka kutumia mafuta ya massage, tuna mafuta ya aina mbili ambayo yanaitwa Faster Oil na mengine yanaitwa Massage Gel. Haya ni ya mgando, haya kwa ajili ya ngozi. Ni muhimu kwa ajili ya kufanyia massage kwa wanandoa. Na mfano hata wewe hujaoa lakini unahisi mgongo na kuuma unapakaa, unahisi kiuno kinakuuma unapakaa. Wakati mwingine unaweza ukahisi kichwa kinakuuma unapakaa tu sehemu hizi za bapa la uso na pembeni, na maumivu ya kichwa kaondoka. Wakati mwingine unapakaa humu chini ya pua na humu na humu na humu kwa ajili ya kuzibua pua ambazo zimeziba, yani mafua yameziba. Kwa hiyo haya mafuta ni mazuri kwa kweli. Bidhaa ziko nyingi. Sisi ndio Al Jalila Herbal and Hijama Clinic. Unapohitaji bidhaa zetu usisite kutupigia namba za simu, ndizo zitakazoweza kukufanya uwasiliane na sisi, na customer care wetu sisi wako makini zaidi, vijana wetu wako makini kupokea simu zenu. Pigeni 0659 625151, namba nyingine ni 0778 888987. Kwa hapa Dar es Salaam kuna branch yetu ndogo ipo Kariakoo, msikiti wa Idrisa, mtaa Likoma, utapata bidhaa zetu zote. Kwa kule Zanzibar tuna kliniki kabisa ambayo ipo Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A ama nyuma ya skuli ya Kwerekwe A, na uone kumeandikwa Al Jalila Herbal and Hijama Clinic, ndio sisi utatupata. Na ningependa kuambia wale watu wa mikoani tutawatumia, watu wa nje tutawatumia, na wale pia wanaotaka kuletewa kama wanakuwa wako busy na kazi, tunaweza tukawaletea. Na wale ambao tumesema wanataka kununua bidhaa zetu za sabuni kwa jumla tutawauzia, wala wasiwe na wasiwasi. Na wale wa kwa rejareja wanataka kutumia wenyewe majumbani, basi utatupigia namba zetu. Ulikuwa na mimi Tabibu Seif Al-Balawi kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic. Shukran na asanteni sana.